Shukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu, rehma na amani zimwendee mtukufu wetu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, ninakuhusieni pia vile vile na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, alkullu yudriku tamaman biannana naishu fi shahri taqwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasawmu min taqwa alqulub. Ndugu Waislamu, sote tunaelewa na tunafahamu kwamba tunaishi katika mwezi wa kumcha Allah tabaraka wa taala, mwezi wa Ramadhani, na saumu tunayofunga ni saumu ambayo inazielekeza nyoyo zetu na nafsi zetu kupuuza na kuacha kila aina ya matamanio, lakini kuelekea katika yale ambayo yanaweza yakatuwezesha katika sababu moja au nyingine kukufanya wewe au mimi tukaingia katika daraja ya uchamungu. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akatueleza lengo la kufaradhishwa saumu hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ninyi mlioamini, kutiba alaykum siyam, mumefaradhishiwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini si wa kwanza ninyi kufaradhishiwa saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama saumu hii mnayoifunga mliofaradhishiwa, pia kuna umma kabla yenu walikwisha faradhishiwa saumu kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini atuletee hadia, zawadi ya saumu? Malengo na makusudio Allah tabaraka wa Taala kuifaradhisha saumu kwa ummati Muhammadi ni nini? Mwenyezi Mungu ameifaradhisha saumu kufaradhishiwa ummati Muhammad kama walivyofaradhishiwa kabla ya ummati Muhammad, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah. Saumu inakufanya wewe uwe mcha Mungu, na ucha Mungu hauwezi ukapatikana pasina wewe kufanya juhudi katika khairat, katika yale mambo ya kheri. Kama tunavyoelewa mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahrul ibada, ni mwezi wa kumwabudu sana Mwenyezi Mungu. Kila aina ya ibada, kila aina ya jambo jema ambalo linamridhisha na kumfurahisha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, ukilifanya ni sehemu ya uchamungu. Shahru siyami wal qiyam.
Ni mwezi wa saumu na ni mwezi wa visimamo vya ibada ya tarawehe na qiyamul layl. Shahru sadaqa ni mwezi wa kutoa sana sadaka. Shahru ihsan ni mwezi wa kutenda wema. Shahru birri ni mwezi wa wema. Shahru Qur'an ni mwezi wa kusoma sana Qur'an. Shahru tauba wal maghfira ni mwezi wa kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwezi wa kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu na kumuomba binadamu mwenzio msamaha katika yale ambayo uliteleza au uliokusudia kumkosea binadamu mwenzio au kumkosea Allah tabaraka wa Taala. Shahru itqum minan niran ni mwezi wa shingo kuachwa huru na moto. Ndugu zangu, haya yote tuliyoyaeleza ni mambo ambayo ukiyatenda kwa uhalisia wake, biikhlasi nia, kwa nia njema kabisa iliyotakasika, wa biyakini, na kwa yakini kabisa, basi wewe utakuwa ni miongoni mwa wacha Mungu. Saumu sio kama tafsiri ya watu wengine kwamba ni mwezi wa kuchoka sana, ni mwezi wa kulala kupumzika sana, ni mwezi wa kukusanya futari nyingi hata zikakushinda ukaenda kumwaga jalalani, ni mwezi wa kucheza karata na dhumna, ni mwezi wa laghul hadith, mazungumzo ya kipuzi. Watu leo wako radhi kukaa vijiweni wakabishana Simba, Yanga, Manchester, lakini wakaacha darsa za Qur'ani au za tafsiri ya Qur'ani au ahadithi za Mtume Muhammad au mawaidha mazuri haya na yale yenye kumwelekeza mtu katika kuelekea na kutafuta uchamungu. Wakakaa leo kubishana habari ya Simba, Yanga. Akisikia salatul asri au adhuhuri au aljuma, imamu katoa salamu, hana tena makazi. Shetani anamshawishi toka bwana. Tulizungumza katika aljuma iliyopita kwamba inna la fi shahrikum hadha la fursatun saniha ala fata'arradu laha waghtanimu minha, kwamba hakika katika mwezi wenu huu pana gold chance, fursatun dhahabia. Unatakiwa wewe na mimi na mwingine tuhimizane kutumia fursa hii, kwa sababu inakuja kwa mwaka mara moja. Masiku yenyewe yanahesabika. Juzi tu tumeanza Ramadhani mosi. Imagine leo tuna siku ya ngapi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Au jiulize umefanya nini mwezi uenda zake, umetumiaje fursa hii? Umefanya kheri gani? Umeutumiaje mwezi huu? Mwezi kuna fursa. Mwenyezi Mungu mwenyewe ameuelezea mwezi huu kwa kusema ni ayyaman ma'dudat, ni masiku tu yenye kuhesabika. Na kweli ni masiku yenye kuhesabika, na wale mabingwa wa kuhesabu wapo leo. Chungu cha kwanza kimeisha. Wengine tokamuuliza somo ya ngapi hajui, lakini kuna watu mabingwa wanatamani umalizike kero, wamrejee shetani yule ambaye walikuwa wanadili naye miezi yote. Leo tuna moja hiyo, kesho tayari bwana mbili ishapita, tatu hiyo, anaona anakereka. Ndugu zangu, kuna ndugu zetu tuliokuwa nao, tukifunga nao, tukiswali nao, tukisimama nao katika tarawih. Wengine aljuma ya Shaabani tulikuwa nao wakiswali hapa. Leo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Tuna wazee wetu tuliokuwa nao hapa leo, tunaye mmoja Sheikh Abdallah Ali yuko mbele hapa, baba yetu, imamu wetu Masjid Quba kabla ya kuwa Masjid al-Qaddafi. Bado mzee na maradhi aliyokuwa nayo na umri aliyokuwa nao, hataki kumwacha Allah tabaraka wa taala. Anaendelea kutumia fursa, hata Allah akimwondoa amuondoe, yupo katika nafasi ya kuridhiwa na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Vijana wenye nguvu, mabarabara, mashabab, mnatumia fursa hii namna gani? Suila al-Imamu Ali karramallahu wajha ani taqwa, aliulizwa al-Imamu Ali kuhusiana nini maana ya uchamungu, uchamungu ni nini? Faqal, akajibu al-Imamu Ali karramallahu wajha wa radiyallahu anhu, uchamungu unasimama katika nukta nne. Nukta ya kwanza huwa al-khawfu min al-jalil, ni kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Dhambi, maasi utakayoyaona, mtazame Allah, tenda wema, mwogope Mwenyezi Mungu katika kutenda madhambi. Alkhawfu min aljalil. Mwenyezi Mungu anasema al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani, kutenda wema, ni kuachana pia na madhambi na kutenda yale aliyoyaridhia Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Ihsan an ta'budu Allah ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kaannaka tarahu, kana kwamba Mwenyezi Mungu unamuona. Fa in lam takun tarahu, wewe ukiwa humuoni Mwenyezi Mungu, fa innahu yaraka, hakika yeye anakuona. Huwa alkhawfu min aljalil, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu, wal amalu bitanzil, na kufanyia kazi kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani kilichoshushwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa kitabu hicho kinachosomwa kimeshushwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kinasomeshwa, unaambiwa maana ya maneno yake anayoyataka Mungu wewe uyafanye, wewe unapangusa nguo zako unaondoka. Walqanaatu bilqalil, nukta ya tatu ni kuridhika na kile kidogo alichokupa Mungu. Mtume Muhammad anasema ukitaka kumshukuru Allah na kushukuru neema za Mwenyezi Mungu, mtazame wa chini yako, utasema alhamdulillah. Lakini ukimtazama yule mwenye maisha makubwa zaidi yako ya juu, utamkufuru Mungu. Kwa ukitaka kumshukuru Mungu, sharti mtazame wa chini yako. Walqanaatu bilqalil, na kuridhika na kile kidogo ulichopewa. Na nukta ya nne aliyosummarize al-Imam Ali karramallahu wajha, akasema walistidadu liyaumi rahim, na kujiandaa na siku ya kugura, kuondoka duniani. Umejiandaaje? Umauti ukikukuta wewe, manake Mtume asema ad-dunya mazra'atun lil akhirah, dunia ni shamba, watu wanafanya amali hapa, malipo tunakwenda kulipo wapi? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila unachokifanya ujue kinawekwa katika records, mema au maovu, kinaandikwa. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharu wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tunakidhibiti kwa kukitia kwenye rekodi, kukiandika. Siku hiyo Mwenyezi Mungu atakwambia fadhuku, atakwambia nionjeni, falan nazidakum illa adhab, hakuna malipo mengine sahihi ambayo tunaweza kukulipeni isipokuwa al-adhabu fawqa al-adhab. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum. Qulu jami'an.